Kenado Media. Media.
Kenado Media. Rajab Abdul almaarufu Harmonize ambaye ni msanii kutokea Bongo aeleza Wakenya chanzo cha kumpiga Eric Omondi. Eric Omondi ni mchekeshaji tokea hapa nchini Kenya. Karibu kwa mengi zaidi ndani ya Kenado Media, langu jina ni Ken Mzuri. Wakiwa katika maandalizi ya kupiga bonge la show pale Mombasani, msanii Harmonize na mwenyeji wake Eric Omondi walitofautiana baada ya mpenzi wa Eric Omondi kuvutiwa na Harmonize. Akiongea na media za hapa nchini Kenya, hivi ndivyo Harmonize alieleza jinsi kitumbua kilivyoingia mchanga. Konde Boy, kumbe unaweza chapana. Nadhani umeshindwa kwenda direct. Tunaongelea lile swala la mimi kumpiga Eric Omondi, sivyo? Kama unafuatilia historia yangu, mimi si mtu wa kuongea sana. Lakini kuna swala moja ambalo limenikasirisha sana. Kijana mwenzangu ambaye ni Eric Omondi amenialika kuja hapa Kenya kufanya show. Wakati amenipeleka kwake, kulikuwa na mwanadada fulani. Huyu mwanadada alikuwa mrembo sana. Alikuwa ananifinyia macho, pia mimi namfinyia. Kidogo kidogo Eriko alitoka nje kidogo, nje ya ile room. Tukiwa ndani na huyo mwanadada akaja akaanza kunipapasa kifuani, mara kanishika kifua, mara kanishika mashavu, mara ananiambia Eriko mimi ananiambia Harmonize nakupenda, napenda sauti yako, napenda chest yako. Eriko ana chest, chest ya Eriko inakuanga seasonal. Wakati tuko mle ndani nikaona Eriko ameingia akiwa amekasirika sana. Nikajiuliza labda amemind ni nini ambacho tunafanya? Amini usiamini, Eriko alianza kunifokea. Mimi pia nikajawa na ghadhabu, nikaanza kumchapa, nikamchapa. Harmonize huyo ama ukipenda Konde Boy akijieleza. Kwingineko ni kwamba Eric Omondi hakubaki nyuma kuarifu media mbalimbali kuhusu hili swala. Ningependa kuambia Watanzania na Wakenya kwamba Harmonize alinikosea sana. Mimi nimemtafutia show, nimemtafutia mahali ya kulala na nikampeleka kwangu kupumzika, at least niende hapo nje nimtafutie kidheri. Kupata kwenda nje kidogo nikarudi, nikapata Harmonize anabusu mrembo wangu. Nikakuuliza nini mbaya unafanya nini? Anaanza kuniambia we dogo wacha sijui nini. Mimi kwenda kuongea kidogo, Harmonize akaanza kunichapa. Akaniambia nitakuchapa wewe mjinga wewe. Nikamwambia chapa. Na akaanza kunichapa. Akaanza kunichapa kabisa ile serious. Mimi hata nite. Nini? Nawaambia alinichapa. Hata ukitaka hapa ona hapa nimeumia hapa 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 kwa lips. Nilikuwa naenda kukisi mrembo yangu ya mwisho, Harmonize akanichapa, demu wangu akaniuma mdomo. Hii ndio mrembo wangu ndiye ameniuma sababu nilikuwa namkisi ya mwisho, Harmonize akanisukuma kwake, demu wangu akaniuma hapa hapa. Nacheka lakini si ameniuma hapa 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 hapa. Hapa. Hey, hapa. Eh? Ameniuma hapa. Ni Harmonize hii kamera. Hata nionyeshe ameniuma hapa hapa. Hapa hapa hivi mrembo wangu. Bila shaka huu ni mwisho wa taarifa zetu, na ili kuwa mtu wa kwanza kuburudika na Kenado Media, subscribe kwenye Kenado Media, follow Ken Mzuri katika mtandao wa TikTok.